Away from that, Kenyans will have to pay more tax to clear a 9.1 trillion debt the government is owning in the new financial year 2023-2024. Our reporter Evans Ahao now reports.
The Kenyan debt shot to 9.1 trillion, mapping the country in a serious state, which in return will force the country to overtax Kenyans who are suffering from the high cost of living experience in the country. According to the president, the only way to clear the debt is to have tax rather than going back to borrowing. The Kenyan debt has attracted reaction from Bungoma County residents, giving their own views concerning the clearance of debt, citing ways on how to help Kenyans.
Na Ruto mwenyewe huyu kama alikuwa deputy president, yeye ndiye alikuwa amewekwa hapo kusupervise development ya nchi. Kwa hivyo pesa ilikuwa kwa mkono yake, hiyo treasury yote ilikuwa kwa mkono yake. Sasa wakati alikuwa anatuma kwenda Budalangi, kwenda Kimilili huko, alikuwa anatuma na billions of money. Akifika huko anatumia karibu nusu milioni na kuweka site. Pesa nyingine ana pocket kwa mfuko. Sasa ameona uzito, anaanza kuwekea watu bill, hiyo financial bill wamlipie. Sasa iko sasa tukitoa hiyo pesa akitutax, iko sasa tunamlipia pesa tayari yenye yako naye kwa mfuko.
The residents have urged President to lower the cost of fuel so that to give hope to the Kenyans.
Sasa ningeomba president hata kama madeni iko angekumbuka watu wa bodaboda, kwa sababu watu wa bodaboda ndio wanaumia sana, na hao ndio alisema atasimama nao, lakini kwa saa hii ajue tu mwana bodaboda huwa sana sana anatumia mafuta. Hata kama ni madeni angekopa tu, alafu ili tusiumie sana.
Expected to pay tax to clear the debt. Will it solve the high cost of living that is being experienced in Kenya? Evans Ahao, Tandao TV News Outlook.